Hapa Nyeri, mimi nataka niwaeleze watu wa Nyeri. Hapa Nyeri tumewapatia pesa shilingi bilioni 21. Nyinyi mnanielewa? Nyeri County. Affordable housing tumeweka 15 billion. Masoko yenu, mimi nilikuja kuanzisha soko hapa ya Othaya Modern Market. Hapo tunawajengea soko ya shilingi milioni 350. Tunajenga soko ingine mahali inaitwa Donyo. Tunajenga soko ingine Kagisha. Hapa hapa Othaya. Si namna hiyo? Hapa Shinga hiyo. Na tunajenga soko 15 zingine Nyeri County. Yule mama mboga tulimzungumzia wakati wa uchaguzi, haikukuwa ni story, ilikuwa ni ukweli ya kwamba tunataka huyo mama mboga afanye biashara mahali kuna heshima, kuna maji, kuna stima na kuna usafi. Hizo soko zote ambazo nimewatangazia 15 za Nyeri, kuna yenye imekamilika kama ile ya Karatina kwa huyu muungwana, mimi naenda kufungua kesho. Kuna ingine imekamilika, nitarudia nikirudi hapa Nyeri wiki 3-4 zijazo. Kuna zingine zinaendelea hapo katikati, lakini hizo soko zote tutamaliza kabla ya June this year. Mnanielewa? Kabla ya June this year hizo masoko zote tutakuwa tumekamilisha. Pia tunajenga hostels ya vijana wetu. Kuna watoto wengi wa university, KMTC, TVET ambao wanaishi mahali ambapo sio pazuri. So tumewapatia pesa shilingi bilioni 3 na laki moja ya kujenga hostels ya watoto 7,200 hapa Nyeri. Na hiyo contracts tumeaward almost 60%, and within 1 year we will have hostels for the students of this place as we do it for the Republic of Kenya. Mambo ya stima nimemwambia huyu PS wangu Bwana Alex Wachira hapa shilingi 1.5 billion tayari tumeunganisha in the last 3 years 32,000 homesteads, na pesa tutaongeza ndio hiyo kazi iweze kuendelea mpaka tufikie kila Mkenya awe na stima kwake. Wakati viongozi hawa walikuja kunitembelea, tulikubaliana hospitali ya Mwai Kibaki isiendelee kuwa chini ya Kenyatta. Ndio tumetengeneza board na tumegazette Mwai Kibaki as an independent hospital level 6, na nimeappoint generali pale aweze kutusaidia kusimamia. And I can confidently tell you now, apart from all the other things that we are doing, tumeweka equipment vile mmesikia shilingi bilioni 1, na wamemaliza designs na watakuja na contractor ndio tukuje tuanzishe kwa heshima ya kiongozi wetu rais wa tatu, tuweze kujenga hiyo jengo ili iweze kusaidia wananchi vile mmesikia Wainaina akituambia hapa, mbunge wetu wa hapa Othaya, iweze kushughulikia mahitaji ya wananchi wa sehemu hii. Na hiyo kazi tutaendesha vizuri. Na ya kwamba ile stadium ndogo ya Othaya inaendelea. Mimi nataka niwahakikishie pia ya Ruring'u inaendelea, na huyu Mariro anajua vile atafanya, ndio kabla ya Disemba, ile December celebration, wewe Mutahi Kahiga, December celebration utafanyia Ruring'u ikiwa complete. Yes. Ikiwa complete mpaka na canopy. Ikiwa imekaa chonjo, si ndio?
So na hiyo kazi ingine yote ambayo mimi nilikubaliana na nyinyi watu wa Nyeri tutatimiza. Tuko na mpango, na Mungu ametujalia mambo yenu ya barabara, ya stima, hiyo yote tutafanya kwa sababu ni hakikisho yetu kwenu. Na mimi ile nawauliza ni tushirikiane. Jambo moja ningependa kuwapongeza watu wa Nyeri. Kenya mzima, kaunti ambayo inajua kutumia pesa na kufanya biashara ni kaunti ya Nyeri. Yaani nimeshangaa sana. Pale kwa Hustler Fund, wale watu wanakopa pesa kwa Hustler Fund na kulipa ni watu wa Nyeri. Number one. Number one in Kenya. Nyinyi ni watu waaminifu sana. Nyinyi ni watu waaminifu ajabu. Kwa sababu unajua mtu mwingine akijua hapa unaweza kopa na usilipe na hakuna mtu atakufuata, mwingine anahama. Lakini nyinyi watu wa Nyeri mnatumia akili. Mnajua mkikopa, kwa sababu watu wengi sasa wa Nyeri wametoka kukopa 500. Sasa watu wako 10,000, 15,000, 20,000 wakisonga. Wengine wamefika 150,000. I must say this when I'm in Nyeri kwamba you people deserve commendation. Jambo lingine ambalo mmefanya vizuri zaidi pia ni mambo ya kujisajili kwa SHA. Mnajisajili kwa SHA. 64% ya watu wa Nyeri tayari are registered in SHA. Bado tuko na county watu wako 25%. Bado wako watu wanang'ethia uko 30%. Watu wa Nyeri mko chonjo sana. You know? Na vile mnavyojua hiyo SHA ni vile niliwaeleza tutabadilisha mfumo wa afya. Tunataka mfumo ya afya ambayo inashughulikia kila mwananchi bila ya kubagua nani ako na kazi, nani hana kazi, nani ako na pesa, nani hana pesa. In the last one year, Nyeri County tumelipa pesa kwa SHA shilingi bilioni 2 na laki 2 to the hospitals in Nyeri County. Among the highest in the Republic of Kenya. Kumaanisha ya kwamba wananchi wengi wanatumia SHA katika mambo yao ya hospitali. Na mimi nataka wale ambao hamjajiandikisha muweze kujiandikisha ndio tuweze kupanga mambo yenu ya matibabu. Unajua ukijiandikisha ndio tunapata orodha ya watu, tupange madawa ya kutosha, madaktari ya kutosha, equipment ya kutosha. Vile mumesikia tuko na program ya equipment ile ya placement, na mimi nataka nishukuru governor wetu hapa, he is among the first people to sign ya kwamba equipment sikuje Nyeri, na tuko na equipment ya value ya between 2.5 and 3 billion shillings for Nyeri County. So tukijua mahali kuna hakuna MRI tutaweka, mahali hakuna CT scan, mahali hakuna mambo ya laboratory, mahali hakuna, na tumekubaliana framework ya vile tutafanya hiyo kazi pamoja na county hii. Mwisho kabisa, my good friend Vicar General Reverend Biri hapo amenipatia mlolongo mrefu ya maneno ya kufanya. Nafikiri vile niliona ulikuwa umeandika wewe Vicar General, wewe ni rafiki yangu, lakini sasa usikoroge sana urafiki, si ndio? Sasa hiyo ulikuwa umeandika, unirarulie hiyo mahali ulikuwa umeandika, ndio niende nisome nifanye hiyo kazi ulikuwa umesema, sijui mtoto fulani, mtoto fulani, mtoto fulani, ndio nijue vile nitafanya, si namna hiyo? Na huyu Kiruga pia ni mtu ya kunisumbua sana rafiki yangu kwa huyu mtoto wetu ambaye amesema hapo, mimi nataka kwanza unihakikishie ya kwamba amejiandikisha kwa SHA ama wewe umemwandikisha kwa SHA. Ako kwa SHA tayari. Basi ile ingine mimi na huyu deputy president tutashughulikia, ndio? Si ndio?
Huyu unajua saa zingine ni mzuri unachukua mtu ambaye amesoma kukuliko anakusaidia kazi. Sasa ndio huyu mtu hapa. So unajua huyu ni profesa. Mimi nimefika, sijafika profesa mimi ni So, unajua ukichukua mtu amesoma kukuliko kukusaidia, saa zingine anafanya kazi mingi lakini wewe ndio unapigiwa makofi. So otherwise nimesema asante sana kwa watu wa Nyeri kwa kutukaribisha hapa Kariki siku ya leo. Nimesikia Vicar General akisema kuna miujiza. Nyinyi ni watu mnaamini miujiza? Eh? Unaamini miujiza eh? Oh, okay. So nimesikia mko na deni ya milioni ngapi? 16. Mlienda kukopa? Eh? Nyinyi ni wa, lakini ndio nilisema watu wa Nyeri wanajua kupanga mambo ya pesa. So tumekubaliana ya kwamba nitapanga hawa watu wote hawa tulipe hiyo pesa. Eh? Nimeshamwambia Askofu Gerald, mimi na huyu deputy tutafanya sehemu kubwa, sehemu ingine Mutahi na hawa wanasiasa kina Mukami, huyu Mount Kenya. Huyu Mount Kenya ni mtu yako na pesa mingi, na hawa wengine huyu wa Matinga si mtu mbaya sana, akona noti kiasi. Huyu wa Mumbi ndio pesa yake kidogo iko chini kwa sababu si ndio? So nimegawa hiyo pesa kwa hawa watu wote. Kuna ingine nimewachia waziri na tumekubaliana na waziri na hawa PSS wataenda kusanya yao kidogo. So hiyo milioni 16 tumepanga vile tutawalipia. Ile imebaki kwenu, ile itabaki kwenu ni ile kazi mulikuwa mnajenga hiyo jengo muweze kutimiza. Si mlisema hiyo jengo ni ya kusaidia vijana kwa kuwasomesha wale wako na matatizo muwasaidie, ama? So wacha tuondoe deni ndio muendelee na ile kazi mlikuwa mmepangia. Na mimi nafurahi sana kwamba mnafanya hiyo kazi, kwa sababu hata na mimi nimesema ya kwamba ile rasilimali, the biggest asset we have as a nation is our young people. Their talent, their knowledge, their expertise, their energy is what is going to transform this nation. Na ni lazima sisi wote tufanye bidii tuhakikishe ya kwamba hawa vijana wetu wote tunawashughulikia. Ndio ile kazi hata imenilete hapa Nyeri. Kesho niko na mkutano hapa Nyeri na vijana 10,000 wa kutoka Nyeri hapa, kutoka Murang'a, kutoka Nyandarua na kutoka Kirinyaga. Tunakutana hapa. Hawa ni vijana ambao wamejituma, ni wafanyabiashara wadogo wadogo, na hawa vijana 10,000 kesho tunakutana ili tuwapatie pesa ya kuendesha biashara zao. That is how we want to grow the youth of our nation. Kesho hawa vijana 10,000 kila mmoja wao tutawapatia 50,000. Kwa hivyo kesho hapa Nyeri tunapatiana milioni 500 kwa hawa vijana. Nilianza hiyo kazi kule Kakamega, juzi nilikuwa Eldoret kwa vijana wa sehemu ile. Friday nilikuwa Nakuru na vijana wa kutoka Narok, Bomet, Baringo na Nakuru. Kesho mimi niko hapa. Kesho kutwa nitaenda kule Samburu kuunganisha vijana wa kutoka kule Samburu, Laikipia, Isiolo pamoja na Marsabit, Kwa sababu kama ni kwa kweli tunajua umuhimu wa vijana wetu, ni tupange vile nyinyi mnapanga. Nyinyi mmepanga kujenga hiyo jengo kwa sababu ya vijana, na sisi kama serikali tuko na mpango ya ajira ya vijana kupitia kwa affordable housing, ya ajira ya vijana kupitia kwa export of labor, ya ajira ya vijana kupitia kwa digital jobs, ya kusaidia hawa biashara kupitia kwa ile mpango tuko naye inaitwa Nyota. Na haya kazi zote ni kwa sababu tunataka kuinua taifa letu. Kwa hivyo watu wa Nyeri, mimi nimefurahi kufika hapa. Asanteni sana kwa kunikaribisha hapa Nyeri tena, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ile urafiki ambayo tumejenga ni urafiki yenye iko na msingi. Najua kuna watu wanafikiria ya kwamba wanaweza kuleta siasa ndogo ndogo, kelele kelele, ati waharibu ile msingi tumejenga. Hiyo haiwezekani. Watafute kazi ingine ya kufanya. Hii tunatembea pamoja. Nyinyi mnanielewa? Mimi ni rais wa Kenya leo kwa sababu ya kura zenu. Nyinyi mnajua hivyo? Ile serikali mimi naendesha leo ni nyinyi mmenipatia nafasi ya kuendesha hiyo serikali. Na hiyo serikali ambayo mimi naendesha, tuko na maagano na nyinyi. Mliniambia nishughulikie mambo ya elimu, nipange mambo ya kilimo, nipange mambo ya biashara, nihakikishe barabara iko sawa, nipange mambo ya stima, na mimi najua mtihani iko 2027. Si ndio? Na kila mtu si atapimwa na ile kazi amefanya. Kwani huku Nyeri mnachagua watu kwa sababu ya sura? Si mtu anachaguliwa kwa ile kazi atafanya? Awe ni MCA, awe ni mbunge, awe ni governor, awe ni senator, si ni kazi? So tutakutana huko. Wale wa matusi na makelele na fitina na vitimbi, tutakutana huko mbele. Ama namna gani watu wa Nyeri? Neguo kana tiguo? Asanteni sana, Mwathani amurathime.